Kutubariki. Amen. Mungu atakwenda kutubariki. Nataka niseme hivi, kuna vitu ambazo unahitaji usielewe katika maisha ili uweze kumake step, ili uweze kumove. Nilikwambia kitu ya kwanza, before mtu ainuke kiwango chochote katika maisha, lazima kwanza mawazo yako yame, lazima mawazo imove, lazima mawazo itoke kwenye hicho kiwango cha kawaida ingie kwa kile kiwango ambacho unatamani kuingia, ili Mungu aweze kupata nafasi katika maisha yako. Amen. So there are things that you need to understand kama mtu wa Mungu, kama mtu ambaye ako katika dunia. Kuna vitu zinahitaji ziwe ndani yako ili siweze kukusaidia ku make decisions. Maana nikuambia siku nyingine kwamba kama una uwezo wa kufanya maamuzi katika maisha yako, kuna vitu ambazo hauwezi ukaziafikia, kuna vitu hauwezi ukaona katika maisha. Na wakati mwingi tunapokaa katika maisha huwa tunalaumu watu, tunalaumu mapepo, tunalaumu shetani, tunalaumu vitu vingi, lakini most of the things ambazo huwa zinatendeka katika maisha yetu, mambo mengi yawe mabaya ama mazuri, huwa yanatokana na decisions ambazo huwa tunafanya katika maisha. Hata kama ni mabaya, huwa yana depend na decision, because I told you the decision that you make today, it will determine your tomorrow. Leo unaweza fanya uamuzi wa kufanya jambo, wa kutembea na mtu fulani, wa kushiriki mahali fulani, wa kufanya kazi fulani. Ule uamuzi, kuna siku moja maamuzi. Amen. Maandiko yanasema nini? Chapter 7, Ecclesiastes chapter 7 from verse 1. Sijui kama kuna mtu ana Kiswahili. Nasema a good name is better than precious ointment, and the day of death than the day one's birth. It is better to go to the house. It is better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, for that is the end of all men, and the living will lay it to his heart. Sorrow is better than laughter, for by the sadness of the countenance the heart is made better. Amen. The heart of the wise is in the house of mourning, but the heart of fools is in the house of mirth. It is better to hear the rebuke of the wise than for a man to hear the song of fools. For as the crackling of thorns under a pot, so is the laughter of the fool. This also is vanity. Kuna mtu ana Kiswahili anisomee? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana Kiswahili? Okay, acha tuangalie nisomee.
Heri sifa njema kuliko mahamu nzuri, na siku ya kufa kuliko
Atusomee vizuri kama tunasikia.
Heri sifa njema kuliko mahamu nzuri,
Heri sifa njema kuliko maalum ama harufu nzuri ama manukato nzuri.
Na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Na siku ya kufa ni heri kuliko siku ya kufanya nini? Bwana asifiwe sana.
Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu.
Heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Praise God.
Amen.
Nataka niongee kidogo hapo before tuendelee. Maandiko inasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Why? Heri kwenda katika nyumba ya maombolezo kuliko kwenda katika nyumba ya furaha. Why is the Bible speaking like that? You know, when we speak of the day of death, we speak about destiny. We speak about judgment. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko inasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Maana siku ambayo unazaliwa ni Siku ambayo unazaliwa inakuwa ni mwanzo wa challenges, ni mwanzo wa mambo ambayo ni magumu katika maisha. Na wakati ambapo siku ya kufa huwa ni siku ambayo ni ya kudetermine destiny, ni siku ambayo huwa inaleta change katika maisha ya mtu, ni siku ambayo huwa inaamua mahali ambapo utakapoingia. Kwa nini mwandishi anazungumzia habari hizi? Ni kwamba wakati mwanadamu anapoingia katika nyumba ya maombolezo, anaanza kuona mahali ambako anakuelekea, anaanza kuangalia future yake, anaanza kuangalia destiny yake, maana kuna destiny, kuna future, kuna mahali ambapo tunakuelekea. Lakini wakati ambapo unapoingia katika furaha, wakati ambapo unapoingia katika kusherehekea, kuna vitu ambazo huwa zinaondoka ndani yako, kuna aina ya mawazo haiwezi ikapatikana ndani yako. Wakati mwanadamu anasherehekea, ajuangi kama kuna future, ajuangi kama kuna tomorrow, anaangalia leo. Bwana asifiwe. Ndio nilikuwa nasema juzi, ni juzi ama ni jana, kuna seneta amekufa kwa sababu amekunywa dawa za kujiongezea nguvu. Alikuwa ameenda kuenjoy, lakini akasahau kuna future. Yaani kile kitu unachokifanya ni kizuri, kinapendeza wakati uko mahali pale, kinafurahisha, lakini kinaweza kikaleta mauti, kinaweza kikachange maisha yako in the wrong side. That's why the Bible says, in a place, nyumba ambayo ni ya maombolezo. Maana wakati tunaingia pale leo hii sote, sote, ukienda ukute mtu amekufa, sote tunakuanga na huzuni. Maana unakumbuka hata wewe unaweza ukakufa, hata wewe siku moja unaweza ukaondoka. Sasa unakuta sote tumehuzunika, kila mtu ako hapo. Yesu, kumbe hata naweza kufa sahii kwa hii gari, kumbe hata nikipita naweza anguka nikufe, kumbe hata nikitembea hivi naweza faint tu niende. Sasa tukiingia pale tunaanzanga kutubu. Mungu nisamehe kama kuna dhambi nimetenda. Mungu, I remember kuna siku kuna mhubiri alikufa. Sasa huyo mhubiri alikuwa famous sana. Huyo mhubiri alifanya watu wote wakalia, wahubiri wote. Sasa pastor mwingine aliambia, mimi nililia. Nikamuuliza, "Mbona ulilia?" Aliambia, "Sikulia sababu amekufa. Nililia maana nilijua hata mimi naweza nikakufa." Sasa alilia. Watu, hata mimi nilikuwa natembea kwa gari naona kama inaweza niua. Nilikuwa natembea na uoga. Yaani tunaangalia future. In other words, wakati unapoangalia siku ya kifo, wakati unapoangalia nyumba ya maombolezo, huwa inakusaidia kupreserve your spirit. Maana sherehe, kufurahia, ufurahie mazuri, ukule vyema vya dunia, uwe na machali wazuri, masponsor, masponsores, ukuwe nao wazuri, ukule, ufurahie, utembee na Range Rover, private jet, lakini kuna mwisho, kuna siku ambayo hizo vitu au haziwezi. Kuna siku wacha hako tugari, wengine waambiwa panda, wanaruka kama mtu ambaye anarukia baiskeli. Kuna siku tu miguu, magoti haitakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Haitakuwa. Acha nikwambie, unajua saa hii mimi naangalianga watu wengine, unakuta mtu Mungu amekubariki hata na marriage. Unajua kuna watu wanaombea ndoa. Wanakuja, kuna mwingine alinipigia hii corona tu. Aliniambia, "Pastor, niko na miaka 42, sijawahi kuolewa hata siku moja. Sijawahi kuolewa hata siku moja. Sina hata mtoto." Nikauliza, aliacha wapi? Na kuna mwingine naye ako na mzee anamuita nguruwe. We ni ng'ombe. We, teke. Unakuja skati unataka kupiga teke. Yaani, kwa sababu kuna vitu huoni. Na saa hizo unamtusi sababu ya kamtu ambako kalikuambia you look wonderful. Alikuangalia akakwambia mambo ukafurahia, ukaona ile iko kwa nyumba ni ng'ombe. Wewe ni ng'ombe, huwezi niambia kitu. Ukatumiwa thao 5 ukasahau kuna destiny. Ukasahau kuna future. Ukaharibu future kwa sababu ya kitu ambacho si cha kudumu, kwa sababu ya kitu ambacho hakina future. Lakini unapoingia pale, wakati unaingia kwa nyumba ya maombolezo, unaangalia, unauliza, future yangu itakuwa wapi?
Maisha yangu itakuwa wapi? Mimi nitakuwa mtu aina gani? Because there is a life after today. There is a life after now. Bwana asifiwe sana. Let me tell you. Unaona hiyo kiburi uko nayo, hata kuna watu huwezi kusalimia. Kuna watu hata huwezi salimia. Ni kiburi. Sio ushujaa, ni kiburi. Ni pepo inakusumbua. Bwana asifiwe sana. Ile siku utaelewa there is a future. Kuna mahali ambapo tunaelekea, na wakati ambapo tutafika pale tutahitaji kila moja. Nilikuambia siku moja, my grandfather akiwa kijana kijana miaka 70 hapo, alikuwa na kiburi sana, hakuwa anaongeleshwa na mtu. Alikuwa na madharau, maana alikuwa na pesa, alikuwa na kila kitu. Mpaka hata mke wake mmoja yule walitafuta naye aliacha akakufa tu sababu ya kashinda kandogo ambako angeweza kumpeleka hospitali atibiwe. Lakini siku moja zile vitu zikakuja nazo zikakuliwa zikaisha, akiwa mzee. Sasa nilikuwa namuona akiwa na miaka 80 something, anakaa chini analia. Anasema ningerudishiwa miaka 5 nyuma, ningebadilisha maisha yangu. Ningerudishiwa miaka 10 nyuma, singekuwa vile nilivyo. Ndio nikakaa nikakumbuka maandiko ambako haya maandiko ambayo Solomon anasema it is vanity. It is vanity. Kuwa na chakula, neighbor akilala njaa hata kama hakusalimiangi, that is vanity. Bwana asifiwe sana. Kuona mwingine anaanguka, unafurahia, unasema haleluya, that is vanity. Kupiga magoti kuombea mwingine apate kisirani, that is vanity. In other words, kile ambacho kimempata hata wewe kinaweza kikakupata. Yale ambayo amepitia hata wewe unaweza ukapitia. Yale mauchungu ambayo anapitia hata wewe unaweza ukapitia. Ndio sababu unakuta kazi inakuta bodyguard, inakuta ngeta ambayo ina stima juu, inakuta fence ambayo imelindwa vizuri. Kansa inaingia inapata tajiri, inamshusha chini, inamtengeneza, inamtengeneza mpaka unakuta watu kama akina Chris Kirubi ambao hawakuwa wanaamini ya kwamba kuna Mungu. Kansa inamkalia, anafika mahali anasema there is a God in heaven. Maana anasema hii kansa ilipitia wapi? Hii security yote ilipitia wapi? Anatembea na gari bulletproof lakini kansa inapita. Anatembea na bodyguards lakini kansa inapita. HIV inapita, magonjwa inapita, kwa sababu inamaanisha kuna Mungu. Na siku ambayo ni siku ya mwisho, siku ambayo tutaondoka, kila mmoja we shall be equal before the Lord. Hakutakuwa na mkubwa wala mdogo, hakutakuwa na mtu aliyesoma wala mpumbavu, hakutakuwa na mhubiri wala mshirika. Sote tutakuwa ni kitu kimoja. Maandiko inasema Mungu ataangalia matendo. Ulitenda nini wakati ulikuwa na nafasi? Ulienda katika nyumba ya huzuni ama ulienda kusherehekea? Haleluya! Oh, sema Yesu, nisaidie nitengeneze future yangu. Sema Yesu, nisaidie nitengeneze future yangu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo utaelewa unaelekea wapi, kuna vitu utaweza kuzibeba ndani yako. Hautakuwa unaona ndugu yako unaona kama nguruwe, yaani unaangalia unaona kama nguruwe, nguruwe. Unajua kuna watu wana madharau. Mtoto wa neighbor anakuja wako unawapea nyama, hao wengine unaongezea supu maji. Hiyo uko nayo ni kiburi. Ni kiburi uko nayo. Kama ni tatu wapatie moja moja, maana wakikula baadaye ni choo tu wataenda. Bwana asifiwe. Wacha madharau ya shilingi 2. Hii dunia sio kwako. Wacha kudharau watu. Jua kuna watu wanakuanga na madharau. Hata ukienda ukute watu ni maisha hamjai kuhama, wewe umehama umefika wapi? Watu wanahama na wanarudi chini. Wacha kiburi. There is a future. There is a tomorrow. Kuna mahali ambapo tunaelekea. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tunaelekea. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaongea tu vitu unashindwa huyu.
Wewe unijui wewe. Unaona tu unanionanga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee inasemaje?
Kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote.
Maana hiyo nyumba ya maombolezo ndio mwisho wa kila mmoja wetu. Nyumba ya maombolezo, siku ya kifo ndio mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Eh?
Naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Eh? Eh?
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko.
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, because wakati kuna huzuni we learn. Wakati kuna huzuni we see life in reality. You know, sometimes tunatembeanga hata na friends, tuna enjoy, tuna celebrate, tunaenda party, tunaenda dinner, tunaenda dance, we forget there is a tomorrow. Tunasahau kuna mahali ambapo tunaelekea. Tunasahau, you know, kuna watu ambao life inawakutanga kama hawana future. Life inawakuta tu wanashtuka, kumbe nilikuwa nizeeke. Kumbe nilikuwa nizeeke. Hiyo ni ile miaka unapaka makeup sababu sura inakujana, ukicheka inatokana kwa sababu umezeeka. Hiyo ndio siku kai, kumbe nilikuwa nizeeke. Ile siku magoti inaisha gas. Bwana asifiwe sana. Unaamuka inalia kama ngea ya lori ya Bedford. Koro koro koro. Hiyo ndio siku kai. Haujuangi maana ikujangi na ishara. Hiyo ndio siku unajua kumbe sikuwa na future. Kumbe sikuwa na life. Kumbe sikuwa na marafiki. You know, there are some people ambao utumwa katika maisha yako wanakaa kama mapepo ya kufunga maisha yako. They will make you enjoy, they will make you celebrate, they will make you have good life, but they can never make you have a good future. Hallelujah. Na ndio sababu kama mwanadamu unakaa chini, unaangalia, unaanza kutengeneza future, kwa sababu kuna future. Kuna siku tutafika mwisho, aidha katika ujanani ama katika uzeeni. Kuna siku tutafika mwisho, kuna siku tutakuwa na future. Bwana asifiwe sana. Kuna siku utakuwa na future. Bwana asifiwe. Sasa watu tukikaa tu tunakaa normal. Mtu unakuja church, bado unakuta mtu anatoa mimi church. Kuna siku sikia Harrison Nganga akihubiri hivyo anasema wale tutoto umetoa utatukuta huko mbinguni tutakungoja. Ukifika hapa kwa anga kuuliza mama, wakuta vipi mama? Mbona ulikatisha future yetu? Utawakuta huko. Acheka tu. Kama kuna mmoja uliflash, wewe jipange tu. Wewe jipange, enda ukae chini ufikirie utasema nini. Sio mimi nasema. Si ni vizuri nikwambie ukweli. Wewe kunywa dawa ya mende tu. Tusome.
Maana simanzi ya
Unajua, let me tell you something. Usipojua ukweli utaumia tu. Nikwambie umeroga nikanyangishe mafuta. Ile siku utaenda pale utasema watu wetu hawakutuambia. Lakini nitakwambia wewe uende ukae uangalie. Do you have a life? Do you have a future? Are you going somewhere? There is a future, there is a tomorrow. Ndio maandiko inasema nyumba ya furaha. Unapoingia pale unaonanga tu kile, yaani hiyo ndio mwisho. Hakuna kitu kingine iko mbele, lakini kuna kitu iko mbele. Kuna life iko mbele. Kuna mahali tunaenda. Mambo mengine yale tumefanya yatatupata mbele. Nikwambia hakuna siku utakufanga, hakuna siku utaondoka, mambo mengine utayapata hapa. Mengine tunaanzanga hapa ile miaka. Ni kama vile unakuta ukigonga saa hii. Ndio niwaambia hata ukitembea na mtu bai wangu mzuri. Kuna ile miaka unasikia aya. Hii ni nini hapa? Kumbe ni kitu uligonga mkoa mnacheza ukaekelewa ngumi hapa. Sasa imeisha hapo tu kungoja. Yeah. Sasa hii unatutisha baada mwili uko na mwili damu inaenda vizuri, inatembea vizuri. Ndio sababu unatusumbua. Sawa. Hiyo siku ndio wanakuja kwambia Tulikuwa tunakungoja uso uzeeni. Tuna mzee akiangalia samasa.
Uso ni faida ya moyo.
Maana simanzi ya uso, huzuni ya uso ni faida kwa moyo. Because wakati uso umehuzunika, moyo huu unaangalia life in reality. You see life as it is. Because there are people who live a life of dreams. Maisha ambayo si reality. Niwaambia saa ingine kuna vitu unaongeanga ama unafanya, na nimejifundisha hivi, mimi nimeangalia mambo hivi nikajifundisha. Unakutanga sahii Mungu amekubariki, unakaa vizuri, unakula vizuri, hamna shida yote. Unaona katoto kanaiba ambako hakana kitu kanakula makamasi. Naanza mkikaa jioni mnacheka, mnaanguka, mkaona chakula mnaweka mfunguni. Siku moja huko mbele ako kanakula makamasi katakuja kulisha huyu wako. I've seen these things happen. Nimeona meza zikibadilishwa. Nimeona nyumba zilikuwa juu zikienda chini. Zile ambazo zilikuwa zinadharauliwa zinaenda juu. Mahali kulikuwa kunaonekana hakuna future, unakuta kuna future. Maana siku walikaa hivi, walilia. Wewe ukipika chapati na nyama yako, wao wanahuzunika, wanakula harufu na maji, wasikia kaharufu, wanapiga kikombe cha maji. Wewe uko pale unacheka, unaanguka, unasema ni uvivu umefanya wewe maskini. Kumbe labda hata ni mtihani ya Mungu ulikuwa nayo. Wewe unawacheka. Wakikula ile harufu ya chapati yako na kakuku kako, wanasema Mungu, tunajua wewe uko. Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu uko. Wewe Mungu umetukuka. Na wewe ukikula, unakula unashiba mpaka hata unashindwa kutembea. Ukiingia kwa kitanda hata ukumbuki kuambia Yesu asante kwa kuku, haukumbuki kumwambia asante kwa kanyama, umwambie asante hata kwa shilingi 5 ya karipaunda. Uenda unalala, blanketi ni ile mzito mzito, unalala ile mwenyewe. Ile blanketi analalia ni ile ukitoa mguu vibaya inatoka nje ya blanketi. Anasema Yesu moyo wake unamwelekea Mungu. Baada ya miaka michache unakuta yule ambaye alikuwa ni useless alitengeneza roho yake, akatengeneza future. Lakini wewe ulikuwa na pesa ya kwenda out kutembea, ulisahau Mungu, ukadestroy future. Baada ya miaka unakuta Mungu anabadilishana meza. Yule mtu alikuwa na shukurani anaingia mahali ambapo wewe ulikuwa, kwa sababu ulishindwa kushukuru Mungu. Ulifurahia ukaona ni kawaida, ulifurahia ukaona ni nguvu zako imefanya hivi ifanyike, ulifurahia ukaona ni bidii, ni masomo. Yaani wewe ukisomesha mtoto tu unaona ni bidii, unaona ni vile haulalangi, unaamka saa 10 ya usiku, lakini si masaa ambayo unaamka inafanya usomeshe watoto. Ni neema ya Mungu. Yale mambo unafanya ni neema ya Mungu. Kukula unashiba ni neema ya Mungu. Kupata house rent ni neema ya Mungu. Kuhama wakati ambapo kuna corona ni neema ya Mungu. Shukuru Mungu, haleluya. Usiache roho ya kufurahia ikafanya ukamsahau Mungu. Maana yuko Mungu, and there is a future, there is a tomorrow, there is a God in tomorrow. Haleluya. Usikubali kuwa future kwa sababu ya mambo machache, kwa sababu ya mambo madogo. Nikwambia kuna siku niambia.